Aucho kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Zigeri kaitaka tena.
We E, Chama huyo, Chama huyo kaitaka tena.
Kaitupa kwa Zigeri Nauliza, Yanga hii unaifungaje? Ah ah,
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje?
We!
Bela unyanyuki
Bela. Naenda kuua hii tamasha je kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali
Bana, kama kuna mtu ana maswali,
Kama hamna shekhe, nikazani ya dhuhuri nikapiga rakaa. Kwa nini asanteni.
Ukimya nao ni jibu.
Nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Yanga Afrika, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi. Naambiwa wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu. Baadhi huyo vipi huko shekhe, spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watu 100 hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 baadaye anakuja nazo pale na hapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye hey, basi tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa kwa msi kutoka Kariakoo, wewe mnabeba, mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmejaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa.
GSM eti engineer, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje?